Hujambo na karibu kwenye habari zetu za ulimwengu. Mwandishi wa habari mwenye uraia wa Marekani na Iran, Reza Valizadeh, amekamatwa na kuwekwa kizuizini na serikali ya Iran, na suala hili limezua taharuki, hasa kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Iran na Israeli. Valizadeh, ambaye hapo awali alifanya kazi na shirika la Radio Farda linalofadhiliwa na serikali ya Marekani, alikamatwa mnamo Septemba akiwa Tehran. Hii imekuja wakati ambapo Iran inakabiliwa na msururu wa mashambulizi ya kijeshi kutoka Israel.
Now is, of course, the news about the journalist. And again, an American Iranian journalist who, according to the data that we currently have, was coerced to come back to Iran as a result of his family being threatened without guarantees onto his security. This is a tactic that, of course, the Iranians have been using for years vis-a-vis taking on journalists and Americans and whatnot, using them in bargaining chips as a way to kind of stick it in the eye to the United States. And there's no coincidence to my mind that all of this is happening and the information is happening now.
Na rais wa Iran alitishia kujibu kwa nguvu iwapo mapigano haya hayatasitishwa haraka. Marekani kwa sasa inashirikiana na washiriki wake wa Uswisi ili kukusanya taarifa zaidi kuhusu kisa hicho, huku ikishtumu Iran kwa kutumia raia wa kigeni kama nyenzo za kisiasa katika mivutano ya kimataifa. Kufuatia msururu wa mapigano na mashambulizi ya hivi karibuni, ripoti zinaeleza kwamba Iran inaweza kujibu kwa mashambulizi mapya, huku nchi hiyo ikionekana kutumia kizuizi cha raia wa kigeni kama kadi katika mazungumzo ya kisiasa na usalama. Marekani na jumuiya za haki za kibinadamu zimekosoa hatua hiyo, zikiitaja kuwa ni ukandamizaji wa uhuru wa habari na ukiukaji wa sheria za kimataifa.
And there's no coincidence to my mind that all of this is happening and the information is happening now on the heels of our election on Tuesday, as a result of the fact of how much foreign policy has been a feature of the latest campaign, and of course the role of Iran as it relates to the war with Israel and the United States is all happening now. There's no doubt that all of this is playing into the propaganda and the narrative that is coming out of the regime at large.
Iran inashutumiwa mara kwa mara kwa kuwakamata raia wa kigeni na kuwaweka kizuizini kwa tuhuma zisizo wazi, hatua inayotajwa kuwa mbinu ya kisiasa ya kushinikiza mataifa ya Magharibi. Iran imetoa tishio kali dhidi ya Israel na Marekani, ikiwa ni sehemu ya mzozo unaozidi kuongezeka Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu wa Iran, Ali Khamenei, ameonya kuwa taifa hilo lipo tayari kutoa jibu kali kufuatilia mashambulizi ya hivi karibuni ya anga kutoka Israel dhidi ya maeneo kadhaa ya kijeshi ya Iran. Iran imefafanua kuwa mashambulizi yoyote zaidi yanaweza kuibua majibu mazito kutoka kwake, ikiwa ni pamoja na kushambulia maslahi ya Marekani kama mshiriki mkubwa wa Israeli katika kanda hiyo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imejibu kwa tahadhari, ikisisitiza kwamba wataendelea kutetea Israeli ikiwa Iran itafanya shambulizi lolote, huku ikiahidi kutumia njia zote za kiusalama zinazohitajika kwa usalama wa kanda nzima. Iran imeongeza kuwa inatumia njia zote ili kulinda maslahi yake dhidi ya kile inachokiita uvamizi wa kinyama wa Israeli, ikisisitiza kwamba inaheshimu mipaka yake ya usalama na hakutakuwa na uvumilivu zaidi ya mashambulizi kutoka pande hizo mbili. Shambulio la hivi karibuni la anga lilifanywa na Israeli katika mji wa Tyre, kusini mwa Lebanoni, limesababisha vifo vya watu 7 na kujeruhi wengine 17. Shambulio hili lililenga jengo la makaazi na kuwafanya waokoaji kushiriki katika juhudi za haraka za kuwaokoa manusura waliokuwa wamebanwa kwenye vifusi. Hali imekuwa ya wasiwasi mkubwa, huku moshi mzito ukifuka kwenye sehemu za mji huo na kusababisha hofu miongoni mwa wakaazi ambao walishauriwa na majeshi ya Israeli kuondoka eneo hilo kwa sababu ya uwezekano wa mashambulio zaidi. Kulingana na ripoti za ndani, Shambulio hili lililenga maeneo yanayodhaniwa kuwa na vikosi vya Hezbollah na kuwaacha wakazi wakikabiliana na hali ngumu ya usalama huku huduma za dharura zikisuasua kutokana na migogoro inayoendelea. Wizara ya Afya ya Lebanon imetoa taarifa ikisema kuwa miundombinu ya afya ipo katika shinikizo kubwa na hospitali nyingi zimefungwa kutokana na mashambulio yanayoendelea, jambo ambalo limezidisha ugumu wa kutoa msaada kwa wahanga wa mashambulio hayo. Shambulio hili limezusha malalamiko kwa Umoja wa Mataifa kutoka kwa serikali ya Lebanon, ikieleza kuwa mashambulio ya Israeli ni ukiukaji wa haki za kibinadamu, hususan baada ya waandishi wa habari kadhaa kuuawa katika shambulio jingine hapo awali. Serikali ya Lebanon inashinikiza Umoja wa Mataifa kuchukua hatua dhidi ya Israeli kwa madai ya kuendeleza vita dhidi ya raia na waandishi wa habari katika eneo hilo. Mashambulio haya yanaendelea kuchochea mvutano na kuongeza hatari kwa raia, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu usalama wa eneo la kusini mwa Lebanon na hutuma ya raia wanaojikuta katikati ya mapigano haya ya muda mrefu. Kabla ya shambulio la hivi karibuni katika mji wa Tyre, kusini mwa Lebanon, jeshi la Israeli lilitoa onyo kwa wakazi wa eneo hilo. Taarifa ya awali iliwasihi wakazi kuondoka maeneo yaliyo karibu na vituo vya Hezbollah ili kuepuka madhara, hasa kwenye mitaa ya katikati mwa Tyre, maeneo ambayo yalipangwa kushambuliwa kutokana na shughuli zinazohusishwa na Hezbollah. Onyo hili lilitolewa kupitia mitandao ya kijamii na matangazo maalum, na wakazi walihimizwa kuelekea kaskazini mwa mto awali kama hatua ya tahadhari. Shambulio hili lilikuja saa chache baada ya onyo hilo. Picha za shambulio la anga la Israeli katika mji wa Tyre zilinukuliwa na wapiga picha ambao walikuwepo kushuhudia matukio hayo ya dharura. Mmoja wa wapiga picha kutoka shirika la habari la AFP alifanikiwa kuchukua picha na video za shambulio hilo lililolenga eneo la pwani ya kusini mwa Lebanon, huku moshi mzito ukionekana ukifuka juu ya majengo yaliyoharibiwa vibaya. Picha hizo zinawakilisha hali halisi ya mgogoro unaoendelea na kuonesha uharibifu wa mali na hatari inayowakabili raia waliokwama kwenye mji kama Tyre kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Shambulio hili liliathiri maeneo ya kihistoria na ya kibiashara ya Tyre, na picha hizo zilitumiwa katika vyombo vya habari mbalimbali ili kuonesha ukubwa wa uharibifu ulioletwa na shambulio hilo. Waandishi wa habari na wapiga picha katika eneo hilo wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira hatarishi ili kuonesha ukweli wa hali ya mambo kwenye maeneo yaliyoathirika.